Kijiji cha Mwachalale. Huu jiji ndio kijiji cha Mwachalale ambayo tunazalisha shokishoki nyingi sana. Hiyo ndio mjiti wenyewe wa hizo shokishoki kama unavyoona. Kama unavyoona wenyewe. Na mtu anakaa juu kama hivi ndio anaanza kuzichuma. Vile vile kwa hapa. Wapi? Sauti.
Vipi Sheikh Amuri, na wewe unataka kwenda kuchuma nini?
Ndio, nataka nikachume na mimi sasa. Sitaki kila siku naangushiwe tu. Mimi mwenyewe nikachuma mwenyewe kwa mkono wangu yani juu huko.
Kumbuka neema hiyo, wachumaji wanakuwa wenyewe wanajua jinsi gani waweze kuzichuma.
Lakini mimi napenda sana kwa sababu gani? Na mimi vile vile nimezaliwa kijijini kabisa, kwa maana naonesha uzoefu wangu kwamba naweza kuchuma shoki, naweza kuchuma nazi, naweza kuchuma mabungo kama hivi ninavyopanda mwenyewe. Naweza kupanda mwenyewe na mimi nikachuma.
Mimi hapa mchukuaji kamera hapa, miguu yote inaniwasha hapa, sijui ni uweni au koyokoyo.
Kuna wadudu hawa wengine wanaita chunguchungu, wengine wanaita maji moto, lakini lazima ustahimilivu. Kama unavyosema karafuu Pemba, ndio hivyo hivyo. Kuna
Baada ya neema ya karafuu Zanzibar na neema ya mpunga, kuna huku kisiwani Zanzibar katika maeneo ya Mwachalale kuna neema ya shokishoki kama unavyoziona hizo, mpenzi mtazamaji.
niacha hapo, niacha hapo. Hapa ndo tuna sehemu gani?
Hiyo ndo neema yetu ya Zanzibar kwa mwezi huu, baada ya mfungo pili huu tena ushaingia tayari. Hiyo ndo neema ya huku Zanzibar katika maeneo ya Mwachalale, maeneo ya Zanzibar. Tushukuru neema zetu.
Ndio kama kawaida yetu, vipi? Tunaona neema hizi tayari imeiva, lakini bado hazijaiva ile inayotakiwa. Kwa maana hizi hatuwezi tukazichuma, hamna. Ambazo tunaweza kuzichuma unaweza kuona ni kama hizi.